Ya Muungano wa Tanzania. Lakini Baraza Kuu la Uongozi la Taifa limenoti pia na limezingatia na linawapongeza wanasheria wote walioshiriki katika kupata viongozi wa Chama cha Wanasheria Tanganyika, Tanganyika Law Society. Kwa nini Baraza Kuu linawapongeza wanasheria? Kwa sababu kitendo walichofanya ni kitendo kikubwa na cha kijasiri. Ikumbuke wakati wanakwenda kufanya ule uchaguzi, serikali ya sasa iliweka attempt zile zile. Rais Magufuli akasimama akasema TLS haiwezi kwenda kuongozwa na wanasiasa, na wanasahau kwamba hata Governing Council, lile baraza la Tanganyika Law Society ambalo limemaliza muda wake, mmoja kati ya wajumbe wa lile baraza alikuwa naibu waziri Posi, ni mwana CCM. Kwa hiyo mwana CCM amekuwa kwenye ile baraza, amekuwa kwenye chama cha wanasheria. Lakini sio hivyo, pana wale sio kina Francis Stola, pana wanasheria wengi ambao ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi wameongoza chama cha wanasheria Tanganyika. Jamani, rais anakuja anasema haiwezekani, na waziri wake akaitisha vyombo vya habari akasema haiwezekani, lakini wanasheria wakamwambia inawezekana. Na juzi wakamchagua Tundu Lissu kwa kura nyingi kabisa kuongoza chama cha wanasheria Tanganyika. Kwa hiyo Baraza Kuu la Uongozi wa Taifa limenote hali hiyo na linawapongeza sana wanasheria wote wa chama hicho. Na mwisho, katika mazingira hayo ama katika ajenda hiyo, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa limenote kwamba vitendo vya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambavyo amekuwa akivifanya hivi karibuni, kikiwemo kitendo cha kuvamia television na radio kwa maana ya ile ya kampuni ya Clouds Media na kwenda kutisha watu na mabunduki na kufanya yale mambo aliyofanya, ni kitendo ambacho hakiwezi kukubalika mara moja na hakikubaliki kabisa. Kwa hiyo Baraza Kuu la Uongozi la Taifa linamtaka Rais John Pombe Magufuli aweze kuhakikisha anatengua uteuzi wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam haraka iwezekanavyo. Sisi wengine kama mimi, Paul Makonda ni rafiki yangu, sio kwamba tokea amekuwa na mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa tuna onana. Tokea amekuwa mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa sijawahi kuonana naye, yaani miaka hiyo yote, lakini namchukulia kama rafiki yangu kwa sababu watu wanawasiliana. Pana hiki namchukulia kama is a friend, lakini pia hata mimi mwenyewe binafsi nimemwambia, brother, you should resign, kwa sababu ikifikia point madaraka akakulevya ukaanza kubeba mabunduki, hivi siku tukikupa wizara ya ulinzi, wewe utabeba wanajeshi wote uingie mtaani uende ukapige watu. Yaani kama wewe ni mkuu wa mkoa tu unaweza ukabeba malundo ya wanajeshi na wapolisi kwenda kuvamia. Ni kitendo cha kusikitisha sana. Lakini kitendo hichi kinatueleza nini? Kinatueleza kwamba pana matatizo kwenye wateuzi hawa ambao wanateua viongozi wa namna hii, ndio wana matatizo.